Naam, barabara mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Kiswahili. Leo hii nina furaha tele kwa sababu nataka kushughulikia mada ambayo naipenda na naifahamu vizuri. Kwa hivyo siku ya leo nataka tushughulikie mada ambayo inaitwa shamirisho. Shamirisho, mtazamaji, pia inaitwa yambwa. Bila shaka mtazamaji, unaweza kuwa unajiuliza maswali chungu nzima ukijiuliza shamirisho ndio nini au yambwa ndio nini. Kuna dhana ya shamirisho. Shamirisho ni sehemu ya sentensi ambayo inaonyesha kitu au mtu ambaye anaathiriwa na kitendo ambacho kiko katika ile sentensi. Sehemu ya sentensi ambayo inaonyesha kitu au mtu ambaye anaathiriwa na kitendo ambacho kiko katika hiyo sentensi. Mtu au kitu ambacho kinaathiriwa kinaweza kuwa kitendwa au kitendewa. Inaweza kuwa kitendwa au kitendewa. Kwa hivyo tumesema shamirisho ni sehemu ya sentensi ambayo inaonyesha kitu au mtu anayeathiriwa na kitendo. Kisha tumesema huyo mtu au kitu inaweza kuwa ni kitendewa ama kitendwa. Naam, hiyo ndio dhana ya shamirisho. Kwa hivyo mtazamaji, moja kwa moja nataka tuangalie aina za shamirisho. Kuna aina mbalimbali za shamirisho na hizo aina ni tatu. Nataka tuangalie hizo aina tatu. Kwanza kuna shamirisho kipozi au pia tunaweza ita yambwa tendwa. Pili, kuna shamirisho kitondo au pia tunaweza ita yambwa tendewa. Kisha kuna shamirisho ala, pia tunaweza ita kitumizi. Kwa hivyo mtazamaji, hizi ndizo aina za shamirisho: shamirisho kipozi au yambwa tendwa, shamirisho kitondo au yambwa tendewa, shamirisho ala au kitumizi. Ningependa tuangalie, tuzame ndani tuangalie hizi aina za shamirisho katika sentensi. Naam, shamirisho kipozi au yambwa tendwa. Mtazamaji, tunaposema shamirisho kipozi au yambwa tendwa ni kile kitu au mtu ambaye anaathirika na kitendo ambacho kiko kwa sentensi moja kwa moja. Mtu au kitu ambacho kinaathiriwa na kitendo kwa sentensi moja kwa moja. Kwa mfano, Au kitu kinachoathiriwa na kitendo moja kwa moja katika sentensi. Kwa mfano, tukisema mama amepika chakula. Mama amepika chakula. Kwa mfano, mama amepika chakula. Katika hii sentensi mama amepika chakula, kitenzi ni amepika. Kitenzi ni amepika. Lakini sasa tunajiuliza, hiki kitendo cha kupika ni nini ambacho kimepikwa? Nini kinapokea athari ya moja kwa moja ya kupikwa? Bila shaka ni chakula ndicho kimepikwa. Kwa hivyo neno chakula au nomino chakula itakuwa shamirisho kipozi, au pia unaweza ita yambwa tendwa. Naam. Neno chakula ni shamirisho kipozi kwa sababu chakula ndicho kimepokea athari ya kupikwa moja kwa moja. Mama amepika chakula. Kitendo ni kupika. Nini ambacho kimepikwa? Ni chakula. Kwa hivyo chakula ni shamirisho kipozi. Mfano wa pili. Mfano wa pili, mama amemwandikia baba amemwandikia mama barua. Baba amemwandikia mama barua. Ukiangalia hii sentensi, kitenzi ni amemwandikia, amemwandikia. Kitendo cha kuandika, ile hali ya kuandika, kitendo cha kuandika. Ni nini ambacho kimeandikwa? Nini kinapokea athari ya kuandikwa? Kitu ambacho kinapokea athari ya kuandikwa ni barua. Kwa hivyo barua ni shamirisho kipozi. Neno barua ni shamirisho kipozi au yambwa tendwa. Mtazamaji, tupate mfano mwingine. Mkulima amevuna mazao mengi. Mkulima amevuna mazao mengi. Mkulima amevuna mazao mengi. Kitendo hapa katika hii sentensi ni kuvuna, kuvuna, kuvuna. Lakini nini ambacho kimevunwa? Nini ambacho kimevunwa? Ni mazao mengi, mazao mengi. Tunaongezea kivumishi mazao mengi. Mazao mengi ndiyo yamevunwa. Kwa hivyo mazao mengi ni shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi. Na mtazamaji, ningependa tuende kwa aina ya pili ya shamirisho. Aina ya pili ya shamirisho ambayo ni shamirisho kitondo au yambwa tendewa. Na aina ya pili ni shamirisho kitondo au yambwa tendewa. Shamirisho kipozi au yambwa tendewa. Tulisema shamirisho kipozi Shamirisho kipozi ni mtu au kitu kinachoathiriwa na kitendo moja kwa moja katika sentensi. Lakini sasa mtazamaji, tukiangalia shamirisho kitondo, tukikuja kwa aina ya pili ya shamirisho, shamirisho kitondo au yambwa tendewa, kutokana na neno tendewa ni kile kitu ambacho kinafaidika na kitendo, kile kitu ambacho kinafaidika na kitendo. Kwa mfano, shamirisho kitondo ni kitu au mtu ambaye anafaidika na kitendo katika sentensi. Kwa mfano tukisema baba ameninunulia, baba ameninunulia, baba amemnunulia, baba amemnunulia. Naam, baba amemnunulia dada kalamu mpya. Baba amemnunulia dada kalamu mpya. Kwa hivyo tukiangalia hii sentensi, kitendo ni kununua. Kitendo ni kununua. Tukiangalia shamirisho kipozi, kitendo cha kununua ni kitu gani kinapokea athari ya kununuliwa? Athari ya kununua. Nini kile ambacho kinanunuliwa? Kitu ambacho kinanunuliwa ni kalamu. Kwa hivyo kalamu ni shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi. Lakini mtazamaji, kumbuka tunaangalia shamirisho kitondo. Kwa hivyo nani ambaye anafaidika na hiki kitendo cha kununua kalamu? Nani ambaye anafaidika haswa na hiki kitendo cha kununua kalamu? Bila shaka ni dada. Dada ndiye amenunuliwa kalamu. Kwa hivyo dada ni shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo au yambwa tendewa, kwa sababu yeye ndiye ametendewa kitendo cha kununua kalamu. Yambwa tendewa. Naam. Kwa hivyo mtazamaji, ni rahisi hivyo, ni rahisi hivyo. Cha kwanza ujue kitendo kiko wapi. Kitendo ndio hiki, kitendo ni kununua. Nini ambacho kinapokea athari ya kununuliwa? Bila shaka ni kalamu ndio imenunuliwa. Nani amefaidika? Yule ambaye amefaidika ndiyo shamirisho kitondo au yambwa tendewa. Mfano mwingine, tutumie mfano ambao uko hapa. Baba amemwandikia mama barua. Baba amemwandikia mama barua. Baba amemwandikia mama barua. Katika hii sentensi, jambo la kwanza mtazamaji, jambo la kwanza unapoambiwa utafute yambwa au shamirisho, kwanza, jambo la kwanza, angalia kitendo kiko wapi. Kitenzi ndio hiki. Ukishajua kitenzi kiko wapi, uliza hicho kitenzi. Kwa mfano hapa ni amemwandikia. Nini hicho ambacho kinaandikwa? Ni nini ambacho kinaandikwa? Bila shaka kitu ambacho kinaandikwa hapa ni barua. Kisha useme barua ni shamirisho kipozi. Kisha nani ambaye anafaidika ama ni kitu gani ambacho kinafaidika kwa kuandika barua? Nani ambaye anaandikiwa? Bila shaka ni mama. Kwa hivyo mama ni shamirisho kitondo. Mama ni shamirisho kitondo. Mfano wa mwisho katika shamirisho kitondo, fundi alimjengea tajiri yule Nyumba kwa mawe. Fundi alimjengea tajiri yule nyumba kwa mawe. Fundi alimjengea tajiri yule nyumba kwa mawe. Hapa unaangalia kitendo kiko wapi? Unaangalia kitendo kiko wapi? Kitendo ni kujenga. Kwa hivyo fundi alijenga. Nini ambacho kinajengwa? Nini ambacho kinajengwa? Kitu ambacho kinajengwa au kinapokea athari ya kujengwa ni nyumba. Ni nyumba. Kwa hivyo nyumba ni shamirisho kipozi au yambwa tendwa. Lakini kujenga nyumba, nani ambaye anafaidika na kitendo cha fundi kujenga nyumba? Bila shaka yule ambaye anatendewa kitendo cha kujenga ni tajiri. Lakini tunaongezea kivumishi. Kuna kivumishi hapa mbele, kivumishi kiashiria yule. Kwa hivyo tunapiga mstari tajiri yule, tajiri yule, ambacho ni shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo au yambwa tendewa. Unapoona shamirisho, neno ambalo linafuata ni kivumishi, unaongezea, unaongezea, unaweka pamoja. Kwa mfano hapa ingekuwa fundi alimjengea tajiri yule nyumba kubwa kwa mawe. Nyumba kubwa ingekuwa shamirisho kipozi, lakini hapa hakuna kivumishi. Lakini hapa kuna tajiri yule. Kwa hivyo unapigia mstari haya maneno yote mawili, tajiri yule, shamirisho kitondo. Bila shaka mtazamaji, moja kwa moja tusonge tuangalie aina ya tatu ya shamirisho ambayo ni shamirisho ala au kitumizi. Shamirisho ala au kitumizi. Shamirisho ala au kitumizi. Kutokana na hili neno kitumizi, mtazamaji, tunaweza jua ni nini ambacho tunazungumzia. Kitumizi, kifaa ambacho kinatumika kutenda jambo fulani. Kwa hivyo tunaweza sema ni kitu ambacho kinatumika kutekeleza au kufanya jambo katika sentensi. Katika sentensi. Au kwa ujumla tunasema ni kifaa. Kifaa. Kifaa ambacho kinatumika kutekeleza kile kitendo. Kwa mfano hapa tulisema fundi alimjengea tajiri yule nyumba kwa mawe. Kujenga nyumba, lazima kuna kitu ambacho kinatumika kujenga nyumba. Kile kitu ambacho kinatumika ndio shamirisho ala. Kwa mfano, dada amekata sukuma wiki kwa kisu. Kwa kisu. Dada amekata sukuma wiki kwa kisu. Dada amekata sukuma wiki kwa kisu. Kitendo chetu kiko wapi? Kitendo ni kukata. Nini ambacho kinakatwa? Nini ambacho kinakatwa? Sukuma wiki. Kwa hivyo sukuma wiki ni shamirisho kipozi. Kisha nani anafaidika na kile kitendo cha kukata? Bila shaka hatuna yule mtu ambaye anafaidika. Kwa hivyo hatuna shamirisho kitondo. Lakini kuna kifaa ambacho kimetumika kukata sukuma wiki. Kile kifaa ni kisu. Kwa hivyo kisu ni shamirisho ala. Shamirisho ala au kitumizi. Shamirisho ala au kitumizi. Mfano mwingine, mhubiri alihubiria waumini neno. Mhubiri aliwahubiria waumini neno kwa Biblia. Mhubiri alihubiria waumini neno kwa Biblia. Hapa kitendo ni kuhubiri, alihubiria kitendo. Kwa hivyo alihubiria nani? Nani ambaye alihubiria? Nini ambacho kilihubiriwa? Nini ambacho kilihubiriwa? Yaani nini ambacho kilipata athari moja kwa moja ya kuhubiri? Bila shaka ni neno. Neno ni shamirisho kipozi au yambwa tendwa, au yambwa tendwa. Alafu kutokana na neno kuhubiri, kuhubiri neno, kuhubiri neno, nani ambaye alifaidika? Nani ambao walikuwa wanatendewa kitendo cha kuhubiri? Bila shaka walikuwa waumini, shamirisho kitondo au yambwa tendewa. Kisha ni kifaa kipi kilitumika? Nini ambacho kilitumika kutenda hiki kitendo cha kuhubiri? Bila shaka ilikuwa Biblia. Biblia ni shamirisho ala au kitumizi. Shamirisho ala au kitumizi. Shamirisho ala au kitumizi. Tatu, mfano wa tatu mtazamaji. Ndugu alimshonea mwanangu viatu, mwanangu viatu kwa sindano. Ndugu alimshonea mwanangu viatu kwa sindano. Tambua shamirisho katika sentensi hii. Kama kawaida ilivyo ada, mtazamaji, unaangalia kitendo kiko wapi. Kitendo ni alimshonea. Ni nini ambacho kilishonwa? Bila shaka ni viatu, shamirisho kipozi au yambwa tendwa, yambwa tendwa. Kisha nani ambaye anafaidika na hiki kitendo cha kushona viatu? Ni nani alishonewa viatu? Kwa hivyo mwanangu, neno mwanangu, shamirisho kitondo au yambwa tendewa, yambwa tendewa. Kisha ndio alishona viatu, shamirisho kipozi. Alafu yule ambaye alifaidika alikuwa mwanangu. Ni nini ambacho kilikuwa kinatumika? Ni nini ambacho ndugu alitumia kushona vile viatu ambavyo ni vya mwanangu? Bila shaka ni sindano. Sindano ni shamirisho ala au kitumizi. Sindano ni shamirisho ala au kitumizi. Mtazamaji, na kutahadhari, unapoulizwa kubainisha shamirisho, usiseme shamirisho ala ni kwa sindano. Usiongeze neno kwa, usiongeze neno kwa, epukana na huu mtego. Usije ukaongeza neno kwa. Kama ni ala, taja tu hiyo ala peke yake ama kitumizi peke yake. Usiongeze kwa sindano, hapana. Shamirisho ala ni sindano peke yake. Naam, na hivyo ndivyo somo la shamirisho huwa rahisi na ni jepesi sana. Kwa hivyo sitarajii mwanafunzi yeyote au mwalimu yeyote awe na tashwishi yoyote katika somo kama hili. Mtu anapokuwa na tashwishi katika somo kama hili la shamirisho, bila shaka mweleze aje anitafute, akuje atazame video hii, na bila shaka aweze kusubscribe, alike na aweze kushare, ndiposa nipate nguvu ya kuandaa masomo mengine katika vipindi vingine. Shukran sana mtazamaji kwa kunisikiliza, kwa kutenga muda wako ili unitazame na kunisikiliza pamoja katika awamu hii. Asanteni sana, tukutane.